Naam, karibu tena. Kwengineko, ripoti zimeibuka kuwa baadhi ya mawaziri katika serikali ya Rais William Ruto sasa hivi wanafikiria kujiuzuru haraka kutokana na kutoridhishwa na kuzorota kwa uchumi wa taifa hili. Taarifa hizi zinasema baadhi ya mawaziri wameweza kutuma barua au kuwasilisha barua za kujiuzulu kwa Rais William Ruto, lakini rais amekataa kuzipokea. Kulingana na ripoti hizo, mwishoni mwa mwaka jana, Rais William Ruto ameripotiwa kukataa barua ya kujiuzulu ya waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u. Nikinukuu, mwishoni mwa mwaka jana Waziri Ndung'u alikuwa amewasilisha barua yake ya kujiuzulu. Inasemekana amesikitishwa na mwelekeo ambao nchi imegundua na hataki kulaumiwa, ripoti hizo ziliweza kusema. Taarifa hizo zinasema kuwa baadhi ya malalamiko ya msingi ni pamoja na waziri kutojumuishwa katika maamuzi muhimu kama yale ya kodi. Waziri huyo anahisi kutengwa na masuala muhimu yanayoathiri usimamizi wa uchumi wa taifa hili. Anahofia kwamba anaweza kulaumiwa kwa sera au vitendo ambavyo hakuhusika katika kutekeleza. Ripoti hizo ziliweza kusema. Katika mwaka uliopita, serikali ya Rais William Ruto imekuwa ikishutumiwa kwa uamuzi wake wa kuendelea kuongeza ushuru ama taxes, haswa miongoni mwa wafanyikazi wa sekta rasmi. Baadhi ya kodi ama ushuru ambazo serikali imetekeleza ni pamoja na posho ya nyumba, ongezeko la mchango wa shirika la taifa la hifadhi ya jamii NSSF na ongezeko la 2% la mchango wa mfuko wa taifa wa bima ya hospitali NHIF. Taarifa za kujiuzulu kwa mawaziri hao zimekuja wakati nchi inakabiliwa na changamoto kadhaa za kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kupanda kwa mfumuko wa bei, kudorora kwa sarafu ya nchi na kuongezeka kwa mzigo wa madeni. Taarifa hizo pia zimeibua wasiwasi kuhusu udhabiti wa serikali ambayo tayari inakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo migawanyiko ya ndani na tuhuma za rushwa. Inabakia kuonekana kama waziri hao hatimaye watajiuzulu, lakini ripoti zinaonyesha kuwa kuna ongezeko la kutoridhika ndani ya serikali kuhusu hali hii ya uchumi, na bado taarifa hizi hazina uhakika na inasemekana kuwa bado hizi ni propaganda tu, lakini taarifa hizo zimeweza kusambazwa na vyombo tofauti tofauti za habari. Mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na ripoti hizi? Kumbuka kulike video hii na usubscribe kwa taarifa zaidi.